Umefika ule wakati sasa wa kudurusu na kuangalia kwa uchache ni nini ambacho kimepewa kipaumbele katika magazeti yetu hapa nchini Tanzania kwa Alhamis ya leo.
Naam, tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo linaandika majaji mzigoni, serikali yaingilia kati na kuunda timu kuchunguza huku chama cha majaji wastaafu nacho kikiunda yake. Zina wanasheria nguli, Dr. Ndumbaro afunguka, mwanafunzi aiomba mahakama kuzuia mafunzo ya shule ya sheria yani LST. Sasa kuna kamati ya majaji wastaafu ambayo na yenyewe pia inachunguza Jaji Engera Kileo, Jaji Fauz Twaib, Jaji Robert Makaramba, Jaji Salum Masati. Lakini kuna kamati ya serikali ambayo imeundwa na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro ambayo ina mwenyekiti Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wa zamani huyu na nguli wa sheria. Lakini wapo wengine kina Asa Ahmad Rashid, Mary Mwiwasa, Gloria Kalabam na wengine wanakwenda kuchunguza kuna nini, na sisi tutafanya uchunguzi wetu.
Kwa vikosi vinakuwa viwili sasa. Kwa hiyo tutachukua majibu yapi?
Sisi kama Morning Trumpet tutafanya uchunguzi wetu.
Kwa unakuwa kikosi cha tatu,
Na sisi uchunguzi wetu tutafanya kwa kuzungumza na wahusika
waliopita na waliokwama.
na waliopo na waliokwama na walimu.
Haya, na walimu wenyewe.
Sasa tutakuwa nao hapa baadaye kidogo.
Kwa hiyo uchunguzi wetu si unaanza leo.
Unaanza leo, tutaanza kukusikia leo.
Haya, usipitwe baadaye hapo, utaona uchunguzi wetu. Sasa huu ni uchunguzi wetu wa sisi na mtazamaji, naye atakuwa anachunguza yale majibu yanayojibiwa.
Hama kwa hakika. Wakati tunasubiri sasa huo rasmi wa jopo hili la hawa magwiji wa sheria.
Haya, habari nyingine?
Ajali ya ua watu 7 wa familia moja Kilimanjaro, mwalimu jela maisha kwa kumlawiti mwanafunzi chooni. Yaani mwalimu amemlawiti mwanafunzi chooni.
Maskini.
Sasa ilikuwaje?
Sawa.
Maanake huko chooni, unajua chooni unajua anaingia mtu mmoja kwa ajili ya kutimiza zile haja.
Na jinsia ni tofauti.
Sasa maanake sasa ni kwamba hawa wameingia wote jinsia moja na yeye mwalimu kufanya hivyo kwa mwanafunzi kwa mujibu wa hukumu ambayo imetolewa na mahakama.
Sawa.
Habari inapatikana zaidi katika ukurasa wa 6. Mwelekeo mpya nishati safi kupikia majumbani. Waziri wa nishati amekuwa akipambana sana na swala la nishati safi, watu watumie nishati safi kwa ajili ya kupikia. Sio nishati ile ambayo inaweza kutengeneza hewa ya carbon. Fursa kibao kampuni za bima nchini na rushwa bado yaweka kambi polisi, afya na mahakamani. Kwamba rushwa bado imekita kambi, yani imetulia pale. Maeneo yaliyotajwa.
Hatari.
Tutapata zaidi kuhusiana na taarifa hii. Lakini kuna kampuni sasa hivi tunaanza utaratibu wa bima ya afya kwa wote mwakani mwezi Juni. Kila mtu atakuwa na bima kuanzia Julai mosi, tuseme hivyo. Kwa kama unataka kuwekeza, kama una fedha zako unataka kuanzisha kampuni ya bima, unakaribishwa.
Sawa.
Na zote zitakuwa chini ya TIRA sasa. Zote.
Kwa hiyo iwe bima binafsi, iwe ya afya au ya gari,
Kwa hiyo bima zote za magari, za hizi zote zitakuwa chini. Kwa hiyo watakuwa wanasimamia bima zote.
ni vizuri kujikatia bima
Wanaongezewa majukumu, maana yake ni kwamba taasisi inakuwa kubwa zaidi.
kabisa.
Haya, tukiachana hiyo tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Mwananchi.
Ni Nipashe na linaendelea hilo hilo la bima. Wanasema Watanzania kufikiwa na bima ya afya hivi. Jinsi gani watakavyofikiwa na bima ya afya? Vitambulisho vya uraia vinavyotolewa na NIDA na leseni za udereva kutumika katika usajili wa wanachama kufanikisha bima ya afya kwa wote.
Ndio.
Lakini laini za simu zilizosajiliwa pia zitatumika kuwafikia wananchi mchakato wa bima ya afya.
Ndio.
Kwa hivi ndivyo jinsi ambavyo tutafikiwa kama hauna bima ya afya.
Line za simu hizo.
Habari nyingine wanasema gharama matibabu, matumizi ya nishati chafu yazidi kupaa. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini wafanyakazi 8 BOT kortini madai ya kuharibu noti za bilioni 4.6. Wameharibu.
Wameziharibuje sasa?
Utafahamu zaidi katika ukurasa wa pili. Yeah.
Hizo hela nyingi hivyo.
Yaani wao wameharibu.
Sio watu wamechukua wameenda kuzitumia.
Madai ya kuharibu noti sana.
Ni hela nyingi hizo. Yo.
Bilioni 4.6 wameziharibu.
Wakati huo unaitafuta buku au 10,000 kwa mbinde.
100 tu ikianguka
Alafu kuna hela zinaharibiwa.
unaenda kutafuta hivi.
Wangenipa niwatunzie. Haya bwana.
Haya, LAC Ya mtimua kikaoni vigogo halmashauri ya Mlale. Waliona waelewani wakamtimua kamati.
Bwana toka nje bwana. Messi nenda nje bwana, sisi unaongea nini hapa?
Hatukuelewi yani.
Nenda nje bwana, toka nje.
Basi wamewatimua vigogo.
Tuache sisi tuendelee na kikao chetu.
Basi sawa, tuangalie gazeti jingine, wao wamezipa habari gani kipaumbele, na gazeti jingine ni Habari Leo.
Hai.
Habari Leo wanasema Kinana ataka viongozi wakatae kutukuzwa.
Mheshimiwa sana, mheshimiwa sana.
So Tanzania hii.
Mheshimiwa huna baya mheshimiwa.
So Tanzania hii. Viongozi Viongozi hawa tulionao.
Mheshimiwa Messi mbaya. Mheshimiwa Messi mbaya.
Hapo ndo nakuelewa.
Huna baya.
Sina baya, sina baya.
Mheshimiwa, tunakupongeza sana kwa kazi nzuri unaifanya na tunakuahidi tuko pamoja na wewe.
Mheshimiwa
Tupo nyuma yako.
Watoto wameenda shule? Chukua hii fedha. Viongozi hawa tunaowajua sisi hawa lazima watukuzwe kwanza.
Watu wanapambwa. Na watu kwa sisi wabongo kwenye kupamba, kwenye kumfagilia mtu.
Yaani huendi tu moja kwa moja eti
Tuko vizuri. Sasa viongozi washashtukia mchezo. Hao wanatu. Alafu baadaye wakipita upande wa pili, mna kitu pale.
Sasa yani kiukweli hali halisi ilivyo.
Sasa akili zimeanza kuja sasa. Hapa kuna namna baba.
Kuna namna napangwa.
Inawezekana watu wanatufagiliaje namna hii? Na wakati fulani bwana mtu akizungumza kitu lazima aseme napongeza juhudi zilizofanywa na kiongozi fulani, anamtaja pale majina yake yote manne.
Basi ndo Kinana akawatahadharisha. Zilizofanywa.
So ila watu hatari.
Sasa good luck.
Sasa Kinana bwana anasema mimi haya baba mimi sitaki bwana.
Kwa hali mkatae kutukuzwa. Basi sawa, bima ya afya kwa wote yaja na kitita cha mafao cha wote, utafahamu zaidi katika ukurasa wa 7.
Ndio.
Lakini VETA kuchukua wanafunzi 1400 yakamilika Kagera. Habari njema hii kwao, na vijana wachangamkie fursa ya kwenda VETA hapo. Majaliwa anataka vijana watumie fursa katika ukurasa wa 7. Museveni atoa msimamo mchele wa Watanzania.
Simama.
Amekubali Watanzania tuuze mchele kule kwao.
Amekubali?
Amekubali.
Oh, safi, safi.
Tuangalie chapa nyingine.
Tutapeleka mchele Kampala na huko sehemu nyingine.
Amekubali tupeleke mchele.
Haya, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine. Sasa ni Majira, vikwazo nishati safi kuchunguzwa. Ni zile za kupikia. Samia mgeni rasmi kongamano la kuchunguza vikwazo vinavyodumaza matumizi ya nishati za kisasa za kupikia. Serikali kumaliza mgogoro wa ardhi. Mwanamke akatwa sehemu za siri. Jamani, jamani.
Kumekucha.
Hizi sehemu bwana zina matumizi yake bwana. Kwa nini wanafanya wasikate bwana? Na pia kuna taarifa nyingine ambazo ziko hapo, matokeo ya sensa ya IVA. Na ukiachana hiyo, tuangalie pia ukurasa wa mbele wa gazeti lingine. Kinana afunguka mazito. Udhalilishaji watoto tishio Zanzibar, Shaka eleza Rais Samia anavyomuenzi Nyerere. Ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Majaliwa akemea vitendo mmomonyoko wa maadili. Rais Samia kuzindua kongamano la nishati. Serikali yafafanua bima ya afya kwa wote. Jalada la kesi ya madeni kipande mkononi mwa DPP.
Sawa, una Zanzibar Leo, tupitishe haraka.
Naam, Zanzibar Leo inaandika Dr. Mwinyi aikaribisha Oman kuwekeza Zanzibar, afanya mazungumzo na Sultan Haitham. Mhandisi Zena awapa mbinu vijana kuinuka kiuchumi. Panya Road waliojificha Zanzibar wanaswa.
Haya, basi sawa, tuhitimishe hivi katika sehemu yetu hii ya chapa.